Habari wapenzi watazamaji wa channel yetu Jifunze Kihispania, Kitaliana na Kireno na Sarakasi. Leo tunaendelea tena katika somo letu la sarakasi. Karibuni. Leo tutaendelea mbele na sarakasi ambayo tunacheza zigizaga. Bado tuko katika roller balance. Tunaenda stage nyingine ambayo itakuwa ya nne. Leo tunajaribu kupanda na benchi juu yake. Tutapanda benchi ili tuone vile jinsi gani tulipokuwa tunakata mguu tunarudi nyuma na kwenda mbele ili tupate kupanda kitu chengine. Kwa hiyo zigizaga letu kama kawaida tunapanda nalo ili hapa. Kawaida hapa kwa unaletewa vitu na mtu, lakini kwa vile hayupo, wacha tufanye maarifa ya kupanga. Nachukua benchi yetu hii kawaida analetewa na mtu wakati uko juu, lakini acha tuipange hapa, ikikubali tutachukua. Kwa hapa tunakuonyesha jinsi gani za kupanda stage nyingine hii ya kupanda na zigzaga na benchi. Nachukua ubao wetu kama kawaida. Hapa tunayumba, na ile jinsi gani ya kuyumba kukata mguu tulipokuwa tunafanya mazoezi, labda tuifanyie kidogo, kwa sababu benchi haitoweza kupanda juu bila. Hapa napanda kama kawaida, napanda kama kawaida, na kamata mkono, natimiza, natia nguvu, nakamata. Niondoshe benchi kwa sababu hapa kawaida tulikuwa tunasema kuhusu ujuzi ama darasa lililopita tulikuwa tunakata mguu hivi nyuma ili kwa kuweka kitu. Kuna orofa tutapanda za glasi, lakini leo tunaanza na benchi. Hii benchi ni nzito kwa kweli. Kwa hiyo hapa naona ninavyoyumba mimi, kuyumba kwangu, na huku nakata mguu nyuma, narudi nyuma. Yaani kukata kwa hapa tunazungumzia kurudi mguu nyuma, kufanya huu ubao unaozungukia nusu ama umeukanyaga nusu. Hapa ndio unapata kuweka benchi, kwa sababu unapokuwa mguu umejaa kama hivi huwezi kuweka benchi na ukaondoka. Kwa hiyo lazima urudi nyuma ndio kukata mguu. Ukirudi nyuma unatafuta sehemu ya kuweka benchi. Ikishatulia unaikamata. Hapa kidogo panatakiwa uwe makini, ambayo tayari ushaelewa ili zigizaga. Hapa unatafuta sehemu ya kupanda. Jinsi gani kupanda? Unayumba, unatafuta sehemu ya kunini kuweka mguu. Ukishaweka mguu hapa unayumba bado. Inasaidia mikono na huku unaweka. Ushaona? Kuyumba yako kama kawaida vile vile unayumba. Wakati umeweka meza, benchi kubwa, zigizaga, halafu unakuja ubao, umepanda na benchi nyingine leo. Umeshaona? Kuyumba yako kama kawaida vile vile. Kuyumba na kwa haisumbui. Katika kusumbua hapa ni kupanda na kushuka. Kwa hiyo vipi, jinsi gani unashuka? Unarudi zako vile vile. Unakamata benchi, unadidimiza, huku unatikisha kwa mikono, unarudi. Hapa utakuwa umeshuka. Benchi yangu nimeikamata tena hapa juu. Ili kwa sababu ile nimekamata mkono mmoja ilikuwa inazidi pande moja. Kwa hiyo hapa naikamata iko kama kawaida. Umefahamiana eh? Hapa na kuyumba kwangu vile vile hata nisipolitizama unajua liko wapi, lakini unatizama kwa sababu unapoweka benchi lazima uangalie. Umefahamiana? Naona kuyumba benchi yangu hapa na mguu nimesimama mguu mzima. Umefahamu? Nimesimama mguu mzima hapa. Samahani kidogo, holini kuna maulidi. Haya. Ama rusha roho. Sasa napanda tena. Huu mguu wangu unaona ninavyokata. Ushaona hapa? Hii ndio unakata mguu. Huwezi kuweka benchi na narudia tena, huwezi kuweka benchi wakati umesimama katika ubao hivi, halafu ukaweka benchi ukapanda. Hapana, kwa sababu hapa yenyewe haikai, magoti ya magoko unazuia. Umefahamu? Unaona hapa nikitaka kuanguka narudi huku huku huku. Hivi ni balance. Haya, unarudi zako mguu nyuma kama kawaida. Hapa ndo unaweka benchi. Ushaona hapa? Naona magoti yako nje. Hapa magoti yako nje. Unayumba na huku juu umekamata mikono. Na kupanda kwako si lazima upande mbio mbio.
Unaweza kupanda kidogo tu ukaweka mguu alafu ukaenda mbele. Mfano kama hapa, shika mguu. Unaona? Basi, unaona? Hii mikono kama ni skani. Wapi imezidi, wapi imenini, naweka sawa. Na kushuka yangu ni vile vile. Na kuja zangu kidogo kidogo. Pap. Nikishakulidhibiti tu natia nguvu mikononi, nakamata, naondosha. Na hili nashuka vile vile. Kwa hiyo hapa nimeweza kupanda benchi tena juu. Umeona ule muhimu wa kukata mguu. Mguu labda nikuoneshe kwa hapa jinsi gani unavyotakiwa uwe. Hapa mguu ukipanda unakuwa mguu mzima hapa. Lakini ukitaka kupanda benchi ama kitu kingine, hiyo horofa tunasema ya glasi, lazima urudishe nyuma mguu. Wakati unarudisha nyuma, sio unarudisha hivi, hapana. Lazima unarudisha kama hivi, kama unachekecha hivi mpaka upate nusu mguu kama hapa. Hapa nusu mguu ndo benchi inaweza ikakaa ukaweka, lakini unapokuwa mguu mzima hivi huwezi kuweka benchi, labda na tena chini. Maana mguu ukiwa mguu mzima hivi benchi huwezi kuiweka hapa. Hata ukiweka huwezi kupanda kwa sababu iko nini? Hapa siko katika zigizaga, ndio maana una imekaa. Lakini hii lazima ukate mguu hivi nyuma. Ukishakata mguu nyuma, unaweka benchi, unaweka mguu kidogo kidogo hapa, alafu unapanda. Hivi ndio inavyochezwa. Umefahamu? Hivi ndio inavyochezwa zigizaga. Kwa hiyo tumeongeza horofa nyingine ya benchi. Tulicheza zigizaga na meza au chini, tukaweka kwa juu ya meza kwenye glass, kwenye chupa na no, chupa hadi chupa katika benchi, kwa sababu unaweka kwa juu ya chupa pia. Benchi tukapiga zigizaga, tukacheza na benchi nyingine juu tukaweka na mbao. Lakini jinsi gani unapanda kama nilivyoeleza, jitahidi sana mguu uchezeshe. Mguu ukiwa hapa juu, mguu mzima, ili kupanda yako lazima unarudi nyuma huku unayumba. Pap, mpaka ukaa mguu kisha kwa kati hapa, benchi yako ama kitu kingine ndio kinaingia kinakaa hapa. Hapa kishakaa unadidimiza kwa nguvu. Ukishadidimiza nguvu mikononi hapa. Hapa pia unaweza kuyumba kwa sababu mguu mmoja uko huku mmoja uko huku, wakati na mikono inasaidia. Ushaona hapa, halafu unainua unaweka. Hapa unaweza kuyumba tena. Umefahamiana? Hapa unaweza kuyumba. Na kushuka yake vile vile kama tulivyoonyesha pale. Unadidimiza mikono katika benchi, unashuka mguu mmoja ikiwa kushoto au kwa kulia. Na ukishuka usiende mguu mzima. Lazima uje pale pale nusu. Unaona? Unakamata unaweka nusu mguu. Wakati ushazoea kuyumba mguu nusu na kwa simple. Ukishashusha benchi umempa mtu au umeweka chini, lakini kwa pale juu ina maana aidha unaweka sehemu. Hapa ndo unarudi zako katika sehemu yako ya kawaida unaimba tena. Hivi ndio ninapopandwa kuongeza horofa nyingine. Ndio tukasema mazoezi ya kuchutama na mazoezi ya kuinuka na mazoezi ya kujichekecha hivi, kurudi nyuma, kurudi mbele. Haya lazima ukishapata stage ya pili ya tatu uyafanye, kutokana hii huwezi kupanda juu au kwenda mbele bila kuchekecha, bila kwenda chini kurudi. Hivi ndio unapata mazoezi yake. Mazoezi yake lazima uchekeche. Kwa hiyo hii hapa tunaweza kusema ni stage yetu ya tano.